First half, kama unakumbukumbu, zilisambaa video ambazo zinamuonesha Musa Pimpin Camara pamoja na kiungo Fabrice Ngoma wanatoka uwanjani. Nakumbuka hadi kwenye tandi pale, si ndivyo? Kuanzia uwanjani wameshikana mashati, zinataka kuchapwa kwenye tana ile kule ndani pia, wakati anaelekea ndani pia zikataka kupigwa. Mohamed Hussein pale Zimbwe Junior of course akawa anajaribu kuamua ule ugomvi. Lakini ukijaribu kuangalia mjadala ambao ulizungumzwa ni kwamba katika kundi kubwa la wachezaji wa Simba ni mchezaji mmoja tu ambaye amecheza final stage before leo, ambaye ni Fabrice Ngoma. Watu wakasema kwamba kwa nini Camara asingempa room kumsikiliza Ngoma, ana jambo gani la msingi? Hiyo hoja imetokea kwamba huyo mtu ana makosa ya kujirudia rudia. Ni kweli kuna makosa ambayo leo yametokea ambayo ilibidi wafikie level ya kushikana mashati kiasi hicho, ama ni miscommunication, misunderstanding wote wawili?
Yeah, wakati najibu hili swali naomba niweke ile statement ya experience. Hamna kitu kizuri kwenye mpira kama experience. Na ndio maana unaposajili mchezaji ukishamaliza ule ubora sijui nini, utaelekea tu ana experience ya aina gani. Experience ni uzoefu. Yaani kuna muda utahitaji uzoefu kufanya kitu kwenye ukawaida. Kama hauna tabia ya kufanya kitu mara kwa mara, ukienda kukifanya kama mgeni, hauwezi ukalingana na mtu anayefanya kitu mara kwa mara. Yaani leo hii ukimchukua Imani wake umwambie Imani ongoza kipindi, haitokuwa sawa na wewe ukiongoza kipindi, ushazoea.
Okay.
Yaani ndio kawaida yako.
Kwa hiyo lile tukio mfano lile la mpira, Camara anatoka kwenye box anaenda hadi kwenye kona kule.
Ukimchukua Kwa matukio kama yale, yani naomba nimalize mfano mwingine. Dereva wa gari ambaye leo anachukua gari Dar es Salaam anaenda nalo Iringa. Kuna kona ambaye anazijua by heart. Kwenye moyo tu anajua nikifika pale barabara ina bonde, nikifika nini kinatokea.
Na umekutana mpinzani wa aina gani ambaye kosa lake moja na kuadhibu?
Na umetoa na mpinzani aina gani? Yes. Camara alichokifanya leo, kuna baadhi ya matukio alikuwa anaichukua ile shilingi anaenda kwenye shimo la choo alafu anairusha hivi au anaichezea ile shilingi.
Acha bwana.
Kuna almost matukio mawili. Tukio la kwanza alirudishiwa pasi na Che Malone Fondoh. Aliulobu ule mpira vizuri juu ya kichwa cha Usama Lamlioui, ule mpira ukaenda pembeni.
Cha opponent wakati
Baada ya kwenda pembeni alikuwa pressed by Usama Lamlioui, lakini hayupo golini.
Yeah, yupo golini hapo. Kipa katoka.
Yes, lakini out of surprise akaubetua kwanza, akapiga dandana ya kwanza, akapiga dandana ya pili.
Kaurudisha. Yapi? Akahofia kama unatoka iwe kona.
Alafu alipokuja kuupiga ule mpira, yani wakati unataka kutoka sasa uwe kona, ndio akauwai sasa, hebu ni ubutue kwa sababu dandana zilishindwa kukubali. Wapiga ya kwanza, ya pili, mpira ukawa unatoka. Kabla haujatoka, yes, opponent alikuwa almost mita 1 mbele yake.
Na hana opponent anayempressurize wakati huo.
Alichokifanya ule mpira, badala ya kuswipe uende mbele, akaurudisha ndani.
Tena golini.
Ambapo tena golini, kwa sababu yeye hayupo golini, yeye akaupiga ndani eneo ambalo ulikuwa tena ni mpira sawa kugombania 50-50.
Hayupo golini.
Yani 50-50 kwenye eneo lako ni riski sana. Sababu ule mpira ukampita aliyokuwa analishambulia, simkumbuki, I think ni Mehri, alienda na Yusuf Kagoma, ule mpira ukawapita Simba ndo akauclear ule mpira.
Sahihi.
Unaona? Kwa hiyo yes, vinginevyo kwenye incident kama ile wewe kipa haupo, ule mpira uko kwenye kifua cha Mehri, wana quality watakufunga.
Vinginevyo mtu alikuwa na apige tu on target chuma.
Halafu tutarudi wapi? Tutarudi kukwambia Camara bro, tulikuwa tuhitaji kufunga goli la ugenini, umechomesha goli la ugenini. Tukio lingine ilikuwa ni free kick, kulidunda ule mpira. It was very simple. Mimi wangu nilihisi Camara anatakiwa kuudaka.
Yes.
Yani it was a very simple save.
Kafanya save ambayo imeenda kuzaa kona.
Alichokifanya, yes, alichokifanya tunasema alicomplicate ile save. Akaupiga ule mpira ngumi kwenye incident ambayo angeweza kuucatch ule mpira.
First half hiyo.
First half, yes. Alipopiga ule mpira na punch, ule mpira ukaresult ikawa kona. RS Berkane aliyofunga Simba game ya kwanza kwa kona. Kona ambayo ulikuwa akicheza Simba siku za leo, yes, walikuwa na sehemu walilimit ubora, lakini matukio ya hatari ya RS Berkane yalizalishwa na set piece leo. Utajia kulikuwa kuna hiyo foul ambaye hata hiyo punch aliyopiga Camara ilizalishwa na set piece. Hiyo kuna kona nyingine moja, yes, alifanya crucial save kwenye mstari wa goli, alirudisha, ilikuwa ni set piece.
Camara leo kafanya save 4.
Yes, kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba alikuwa licha kwamba anabaki kwenye essence ya ubora, licha kwamba kulikuwa na kosa ambalo lilipelekea athari moja kwa moja kwenye matokeo, lakini makosa aliyokuwa anayafanya yalikuwa yanaiweka Simba kwenye hatari ya kufungwa goli la ugenini kipindi cha kwanza, ambao obviously kipindi cha pili kingekuwa ni kigumu maradufu kwa Simba. Kwa hiyo Camara akafuatwa na Fabrice, obviously I'm sure Fabrice alikuwa anaenda kumfokea kwa kile alichokifanya. With experience alionao Fabrice, kuna muda unatakiwa kuwa humble.
Wote Fabrice haji pale kukwambia brain kwa sababu yeye anajua sana.
Kwamba nimsikilize.
Kwa sababu wewe umeshakosea, Fabrice haji hapo kukwambia bwana wewe umechomesha sijui nini, no. Kuna muda umeshafanya kosa, una accept, tunaenda vyumbani, unapokea zile critics, unarudi kuwa bora. Kwa sababu mwisho wa siku Fabrice hataki Simba ifungwe, wala wewe Camara hutaki Simba ifungwe. Kwa hiyo zile argument zilizokuwa zinatokea uwanjani, watu wanataka kupigana mpaka wanatenganishwa na watu wawili wawili, akaingia mpaka kocha kwenda kuwatenganisha wachezaji.
Nakumbuka.
Ugomvi unaendelea mpaka dressing room, hauleti picha nzuri kwa sababu obviously Fabrice alichokuwa anaenda kumwambia ni kitu ambacho kilikuwa ni very basic. Simba ameshaadhibiwa kwa makosa ya Camara. Simba ameshapoteza mechi kwa makosa ya Camara. Sio tena mechi muhimu against Young Africans, kosa la Camara. Simba shaidondosha alama kwenye michezo muhimu kwa makosa ya Camara. Kwa hiyo obviously Fabrice, I think hicho kitu kinazidi kumrejea kwamba bro, unafanya sana makosa ambayo mwisho wa siku tunaadhibiwa.
Sasa
Hii sio stage ya kufanya kosa.
kwa picha hiyo manake Simba hawapo safe eneo la goalkeeping.
Eneo la goalkeeping kwa upande wa Simba ni eneo ambalo yawezekana halijawahi kukutana na mchezo crucial, ukitole mchezo wa Yanga ambao Simba akapoteza with direct link kwa goalkeeper. Makosa mengi ambayo naweza nikasema bahati nzuri pia hata kwa Camara. Kuna siku anafanya kosa linafungwa goli, Simba apotezi mchezo. Alifanya inawezekana akashinda wakatoa sare.
Wanashinda.
Alifanya kosa kwa Mashujaa kana nakumbuka alishinda Simba.
Kama Coastal Union.
Watu wakamsahau Camara. Goli alifunga Jafari Kibaya almost mita ngapi zile. Goli
Ile game ndo ilikuwa na 120 eh?
yes, game ilienda vipindi vitatu. Ukitoa hapo unarudi makosa aliyoyafanya kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Yes, ndio mchezo aliopoteza. Lakini game dhidi ya Coastal Union hakupoteza ule mchezo, lakini alifanya makosa mawili. Movement yake nje ya box ilikuwa mbaya. Game dhidi ya Coastal Union, I mean dhidi ya Fountain Gate, kulikuwa kuna ushirikiano wa makosa baina ya yeye na Ladack Chasambi.
Of course.
Walifanya mistakes, Simba akafungwa. Kwa hiyo yes, kuna game ile Al Masry away, anaenda kufuata mpira na delay kamba.
Al Masry away.
Kwa I think Camara kuna sehemu wachezaji wenzie wanajua kwamba bro, wewe ni goalkeeper mzuri. The moment unakuwa kwenye siku yako nzuri kazini, we are safe, yani hatufungwi kwa sababu
Lakini nimepewa taarifa kwamba huyu mtu bwana hapendi ushauri. Yaani ukimwendea, yani anaona kama ashakuwa matured.
yes. Sasa hizo ndo ego za wachezaji. By the way, katika kitu ambacho nimejifunza kwangu mimi kudeal na wachezaji ambao nimeshawahi kuwafundisha na kukaa darasani na kufundisha. Ukikaa darasani, kozi ya kwanza ya coaching grassroots, kuna sehemu utafundishwa player characteristics. Instructor atakwambia kabisa, utaenda mtaani, unaenda kukutana na jeuri, unaenda kukutana na nunda. Bahati mbaya sana ya watu wanaojua wanakuwa na kiburi. Yaani watu wengi wanaojua, wana viburi. Kwa sasa hiyo kiburi obvious una expect kwa mchezaji kama Camara. Anajua is very good goalkeeper. Akiwa kwenye ubora wake, Camara ndio aliwapeleka Simba. Leo tu Simba yuko watu alifika nusu finali, credit Moussa Pinpin Camara. So kwangu mimi I think ni muda sasa wa yeye kuanza kuaccept hizo critics, kwa sababu watu wanaompa critics ni watu ambao obviously lengo lao kwa ukubwa ni kuisaidia Simba ishinde. So I think kila walichokifanya yeye na Fabrice kwa namna moja ama nyingine hakipaswi kufanywa na wachezaji wa timu kama Simba, lakini pia kwa Camara I think ni mwendelezo wa makosa aliyoyafanya uwanjani ambayo yanawaweka sasa wachezaji wenzie kwenye hali ya kumfuata na kumwambia brother, unakosea.
Yes. Ndio. Makosa yake.
Kwa hiyo obviously kama unakosea, accept your critics, kwa sababu sidhani pale angekuwa Fadlu, Camara angeweza kureact kwa sababu ni kocha.
Okay.
So I think alichagua level ya mtu wa kukubali, am criticize, akashindwa kurespect influence ya Fabrice kwenye timu, kwa sababu mwisho wa siku wakikosekana manahodha wote Fabrice ndo anavaa ule usinga. Kwa hiyo kwa heshima tu ambayo Fabrice anapewa mpaka na technical bench kuvalisha usinga, I think Camara alipaswa kusettle na kukubali kwamba okay, unaniambia twende dressing room, mengine yanaongeleka.
Okay, na. Dakika 50, second yellow card kwa Yusuf Kagoma. Alistahili kuoneshwa of course kuoneshwa na kutolewa nje kwa kadi nyekundu.
Yeah, ile kadi kwa upande wangu mimi kusema labda referee amekosea hapa. Alikuwa kwenye eneo la tukio referee. Uzuri kwenye kila sehemu alikuwepo. Alichoona ni kwamba kiuhalisia ni kweli yes, Kagoma amefanya makosa mengi. Inaweza kuwa kwa sababu ni final, alikuwa anatamani kuna energy alikuwa anatumia nyingi sana. Kuna muda unakuwa unakosea. Na muda ambao anacheza foul ile referee hakuwa mbali. Ndio maana maamuzi yalitokea mpaka imeenda red card.
Mtazamo wako wewe nataka nijue.
Kwa mtazamo wangu, kwa upande wangu ilikuwa kwa referee, yes, ilikuwa ni red card na uhakika 100%.
Kwa red card. Kwa nini unaamini kwa red card?
Kwa sababu tayari una kadi na ile foul aliyocheza, ukitizama hajagusa mpira na alikuwa nyuma mchezaji.
Mimi mpira nimeona amegusa.
Kabla ya ameanza kugusa mpira wa mchezaji na ilimgua mchezaji kwanza. Na referee yuko nyuma. Kwa upande wangu ni kwamba umecheza nyuma ya mtu.
Kwa hiyo alianza kucheza mwili kabla ya kuwini mpira.
Ile ni mwili kabla ya na uko na unapiga tackle uko nyuma ya mtu. Ile ilikuwa ni hatari.
Kwa hiyo mmeenda wewe unaungana na referee wako.
Ameriski, aliwezi mwenyewe.
Any tackle from behind is yellow card.
Yellow card.
Okay, anyway, unakubaliana red card ilikuwa sahihi Wakanda?
Yeah, sahi.
Ilikuwa sahihi.
Alistahili kadi zote mbili za njano.
Leo zote. Okay, anyway, dakika ya 77. Tuanze 71. Kibu Dennis anaingia anachukua nafasi ya Joshua Mutale. First half ile ile imeisha, mimi nikasema Simba the way alivyocheza anastahili kumuingiza Kibu Dennis amtoe Jean Charles Ahoua. Lakini nikasema inawezekana kimbinu mwalimu ashaamini kitu kwamba kuna matukio ya faulu atatokea, unamhitaji tena uwanjani nani? Jean Charles Ahoua. Lakini niliona ukiwa na watu wenye kasi kama aliyoionyesha Mpanzu, japokuwa alikuwa ni mtu wa moment, kuna wakati unaniambia mbona kama leo Mpanzu ni mtu wa moment sana. Joshua Mutale alichokuwa anakionyesha, ungekuwa na Kibu Dennis, japokuwa baadaye Kibu anakuja kuingia, sijaona tena kama ni mtu fulani angekuwa na sifa kubwa ile ambayo nilikuwa natarajia. Pale pale akanikata maini.
Na hii
Unaikumbuka kauli yangu ya kwanza kabisa nilivyoisoma line?
Wakaniambia kwa kikosi hiki Simba anastahili kushinda mechi before hajaanza kufanya mabadiliko. Yaani hiki kikosi ndio inabidi kitafute ushindi.
Hakukuwa na game changer nje. Yaani kile kikosi cha kwanza kilisha kuwa ndo kikosi bora kwa leo.
Basi
Kwamba hakukuwa na mchezaji ambaye unaangalia benchi nje unasema huyu akiingia matokeo yanaenda kubadilika.
Okay.
Kilichokuja kutokea, unajua ile sub ya Kibu Dennis. Kibu, sio kila mchezaji anaweza kutokea nje. Wachezaji wengi ambao huwa ni regular kwenye kikosi cha kwanza, siku atakapotokea nje ni nadra sana kwenda kudeliver. Sabu mara nyingi huwa inakuwa ni mental, ni kitu fulani kwenye kichwa kwamba mimi naendaje uwanjani leo kubadilisha yale matokeo.
Kiakili.
So wachezaji wengi huwa wanajiadjust wakianza mechi. Kibu, I think mechi ingekuwa labda inaenda mbele zaidi, ingekuwa ina dakika nyingine 30, labda tungeanza kushuhudia taratibu anakuwa integrated kwenye mchezo. Mwangalia Ateba alivyoingia, hakuwa na hatari yoyote mbele ya lango.
Okay.
Mwangalie Kibu Dennis, mwangalie Valentin Nouma aliyekuja kuingia baadaye. So I think kwangu it was risky.
Akachoma.
Japo nilimuelewa Fadlu kwa nini alifanya zile. Ndio maana nikwambia yes, dakika 83 umeshafunga goli moja. Ukiendelea matokeo kibaki hivyo hivyo umepoteza. Timu yako mbele haiendi, hauwezi ukafungua tena safu ya ulinzi ya mpinzani.
Jilipue.
Ukifunga goli lingine bado unabaki umefungwa vile vile. Kwa hiyo nilielewa mwalimu kwamba hebu nijilipue kwa sababu hamna matokeo yenye faida tena hapa.
Okay, anyway.
So alivyojilipua bad enough ime backfire kwa sababu mwisho wa siku tutarudi kwenye substitution ni kamari.
Okay. Kajilipua kweli.